Info Channel. Subscribe now.
Tuzungumzie tukio ambalo kwenye uzinduzi wa Rada, Rais Diamond alikuwepo kule kama mgeni naye mwalikwa. Ulipata tabu sana katika upigaji picha na kama afisa usalama walikufukuza hivi. Nini ambacho kilikufanya mpaka ukawa hauna amani na uhuru kwenye kazi ile?
Kwanza movie yenyewe imeanzia kwanza wakati tunaingia. Wakati tumeingia pale tuliingia na mheshimiwa pale. Makonda alikuwa kwa mbele, Mheshimiwa Makonda, na sisi tulikuwa kwa nyuma. Mheshimiwa akapita na sisi tukapita. Wakamsimamisha kwenye gari. Simama, vipi mbona wamepita hawajakaguliwa? Wewe mwenyewe picha kule. Kumbe wao wenyewe wanakaguliwa, wanajua usalama. Sijawahi mimi sio na Diamond, tunaenda wapi, tunaenda wapi, tunaenda. Kwa hiyo tukafika kwanza pale. Kwanza kamera ikakataliwa kuingia ndani. Akaambia bosi wangu Tale, akamwambia bwana bosi wangu Tale akawa amejitoa yeye, akamwambia basi naacha kitambulisho. Wakamwambia kwamba chochote kitachotokea mle ndani utawajibika wewe na Mheshimiwa Makonda. Akasema sawa. Basi akawa nimefika kule. Sasa wakati nimefika, kwanza nilikuwa nimevaa kama hivi nimevaa tu. Nimevaa hivi lafu lafu. Kiukweli nilikuwa sina experience ya kwenda kufanya matukio kama yale makubwa. Kwa hiyo tumefika pale akanambia mmoja, akanambia wewe uingie huku. Wewe nenda kule. Wale Diamond na Bofela alikuwa kwenye CCM kule. Diamond nani Bob Tale wakaambia bwana nyie nendeni kule na Mwarabu Fighter bwana nyie nendeni kule. Sio tumetolewa ameenda. Lakini sasa tu wakati na shoot nilikuwa sina hii nini belt. Wakaniambia bwana kwanza wakati na shoot napiga picha wakati rais ameingia tunapiga picha hivi. Kwa jamaa akaja akanambia bwana we kitambulisho kiko wapi? Nikamwambia bro mimi nimekuja na mheshimiwa Makonda si hivi na hivi. Akanambia bwana sikiza nikwambie bwana. Toka. Akanambia toka. Nenda kakae kule. Nikaona nimekaa kama mgomo fulani hivi, akaniambia toka nenda kule. Nikatoka nikaona ishakuwa ni issue. Nikawa nimetoka nimekaa pembeni, nimekaa pembeni kuna mshikaji mmoja hivi mwandishi, nikamwambia bwana naomba kitambulisho chako mwanangu, at least nipate matukio mawili matatu kwa sababu bosi wangu jua ameenda pale alafu hamna mtu ambaye anampiga picha. Kwa hiyo na mimi nipate matukio ya picha ni umeona. Ikaniuia ngumu, nilishindwa bro.
Ilikuwaje? Diamond hakukuletea tatizo kwa sababu ulikosa picha zake labda ama?
Kuniletea tatizo kwa sababu kitambulisho nilikuwa sina.
Ulipomwambia alisemaje?
Alielewa situation akaniambia hatari wale jamaa wale wewe wakikwambia toka unatoka kweli wale.
Umejifunza nini kwa tukio lile? Kwa hiyo sasa hivi kwa tukio kama lile utajiandaa vipi? Utakula suti mzee.
Nafikiri lazima nile suti, alafu lazima ujue katika mahali matukio lazima ujiandae siku mbili tatu, lazima ujue kwamba unapata kibali cha kwenda kushuti. Otherwise wale jamaa akikuangalia tu jicho ashakupiga hatari. Hatari brother.
Bwana, kuna tukio ambalo linaambia kwamba Kenya walikuwa nakutafuta radio fulani hivi. Mchongo ulikuwaje?
Kenya ilikuwa tulikuwa tumeenda kwenye uzinduzi wa A Boy from Tandale. Diamond alikuwa anazindua albamu yake. Tumeenda pale, jamaa kananiambia we dogo, jina lako tunalijua, tunalisikia sana jina lako. We dogo unafanya sana kazi wewe, kwa sababu tunapokuona unafanya sana kazi. Akaniambia bwana, akaambia unajua tunataka tufanye interview kwa sababu wa inspire at least watu wengi sana wa videographer wa Kenya, sababu wanafanya kazi kwa mazoea, wanafanya kazi kwa kule. Yaani ile kwamba mimi fanya dakika mbili tatu labda ametulia, lakini hawajui behind the scene kama watu kama nyie mnafanya kazi kwa stress kubwa sana, kwa sababu sisi tunafanya muda mwingi sana kazi kuliko muda wa kupumzika. Ule muda ambao bosi wako anaenda kulala, wewe una edit vitu ambavyo ulikuwa unavifanya. Kwa muda mwingi sana unautumia kufanya kazi kuliko kupumzika.
Kwa hiyo umekufaje sasa huo mchongo?
Hapana, kwa sababu tulikuwa busy tu. Yeye mwenyewe alielewa, akaniambia bwana, next time ukija uje tutafute tuongee.
Tutakutana. Ikitokea kule vipi? Utaenda Kenya, utaachana na Diamond?
Kufanyeje yani kufanya kazi? Hamna, inategemea bwana.
Kwa hiyo itategemea.
Inategemea.
Poa Lukamba, shukrani sana bro.
Nashukuru sana bro. Asante sana.